Yes, bwana inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana leo tumefika BASATA na tumekuja kuonana na katibu wa Baraza la Sanaa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Tuna mambo mengi ya kuzungumzia sana kuhusiana na sanaa yetu, lakini pia tunatamani kupata ufafanuzi kutoka kwake kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ya kijana Meshack ambaye alikuwa ni mshindi wa BSS kutolipwa zawadi yake ama fedha zake kama zawadi. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, tuko na katibu Mngereza. Katibu bwana, shikamoo.
Marhaba, habari za Wasafi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Katibu, labda tuanze na suala hili la usajili kwa wasanii. Tumeona kwamba kuna wasanii wakubwa wapo wanafanya kazi za sanaa lakini bado hawajasajiliwa. Lakini mwisho wa siku huwa tunakuja kujua kwamba msanii huyo hajasajiliwa pale ambapo anafanya kosa. Unakuta msanii amefanya kosa afu mwisho wa siku anaitwa BASATA. Ukifuatilia vizuri unakuja kuona taarifa zinatoka BASATA kwamba hata kusajiliwa hakujisajili. Utaratibu wa msanii kujisajili upoje? Ni msanii anatakiwa aje BASATA ama BASATA inatakiwa kufuatilia wasanii wote ambao hawajasajiliwa na kuwafanya wasajiliwe?
Hii ni njia mbili ambazo zinamhusu pande zote mbili, na sijui kwamba unaposema msanii mkubwa ambaye anafanya kazi bila kusajiliwa, kwa sasa hivi sijui kwamba kuna msanii mkubwa ambaye kwa ukubwa huo unaozungumzia kwamba hajasajiliwa, lakini ni wale ambao nadhani inawezekana kwako akawa mkubwa, lakini kwa wengine asio mkubwa. Ambaye ni mkubwa huyu sasa basi hajatimiza vigezo vya kuitwa mkubwa, kwa sababu atakuwa anafanya kazi kinyume cha sheria. Hasa huu ukubwa sijui utakuwa ni ukubwa tu ambao haujazingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia masuala ya sanaa. Lakini kuna swala lingine ambalo umeuliza kwamba BASATA je, ndio inamfuata msanii au msanii anatakiwa awajibike? Moja niliyosema ni njia zote mbili. Baraza lina wajibu wa kuwaelimisha wasanii kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, na kwa sababu ni kazi anatakiwa aweze kuwa rasmi. Urasmi unakuja au uhalali wa kazi hiyo anayoifanya unakuja kwa sababu anazingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa, kwa sababu tunazungumzia swala la sanaa hapa. Kwa hiyo baraza lina wajibu wa kutoa elimu kwa wasanii, na tumetoa elimu sana, na hata hapa Wasafi hii inayozungumza ni msanii, kwamba msanii yoyote au mdau wa sanaa anayefanya shughuli za sanaa anatakiwa asajiliwe ili aweze kutambuliwa na mamlaka ambayo inasimamia masuala ya sanaa ambayo ni Baraza la Sanaa la Taifa.
BASATA ni kama wazazi, ni wazazi, sio kama, ni wazazi wa sanaa, ni wazazi wa wasanii. Lakini kuna wakati mwingine BASATA imechukuliwa tofauti kwamba BASATA inaonekana pindi pale ambapo msanii anafanya kosa. Kwa mfano msanii akitokea akafanya kosa, ndio pale tunaona BASATA wanamuita na vitu vingine kama hivyo. Mbali na msanii kufanya kosa na kumuita kumuonya, BASATA inafanya kazi gani kuhakikisha mziki wetu unakuwa, wasanii wetu wanakuwa, wanapata kipato kizuri kupitia sanaa ambayo wanaifanya?
Nizungumze tu kwamba wasanii ambao katika eneo la muziki, kwa sababu umeulizia muziki, ambao wengi wana majina, wamepitia programu ambazo baraza ilitoa kibali. Na kwa sababu baraza ilitoa kibali, na utakumbuka bahati mbaya tuzo za muziki za Tanzania hazipo tena, lakini ni programu ambayo ilikuwa imetungwa na baraza, ni programu ya baraza, ni programu ambayo iliwatoa wanamuziki wengi sana mpaka kufikia hapo walipofikia. Lakini bahati mbaya sasa unapozungumzia kwamba BASATA inaonekana pale tu kwamba msanii anapokosa, ni bahati mbaya kwamba media ndio habari, ndizo habari zinatafutwa. Lakini kuambia kwa mfano, tulishatoa mafunzo kwa wasanii namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kibiashara zaidi, na ni programu ya baraza ambayo tunatoa almost kila mwaka. Tulikuwa Arusha, hapa Dar es Salaam, na tunashirikiana na wadau ambao wana weledi katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunatoa semina za namna hiyo kwa wasanii. Tunatoa semina mbalimbali za katika viongozi wa vyama vya wasanii, mashirikisho, namna gani hata ya kuweza kutafuta maandiko ya kutafuta fedha, ufadhili, lakini namna gani ya Katika swala zima la uongozi. Lakini tuna program ya kutoa tuzo kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo, katika mtihani wa kidato cha 4, wanaofanya mitihani katika somo la muziki, somo la theater na somo la fine art. Hivi mara nyingi havionekani sana. Na tuna programu ya sanaa kwa watoto. Nikuambia kwamba programu hii ya sanaa kwa watoto ambayo ilikuwa ni programu ya baraza, na hadi sasa tunafanya kazi kwa karibu sana na halmashauri mbalimbali ambao ni chini ya TAMISEMI, wasimamizi wa shule za msingi. Tunafanya kazi nao sana kuweza kuendesha semina fupi fupi au mafunzo ya muda mfupi kwa watoto ambao wana vipaji lakini wanapenda sanaa, na kwa sababu sanaa inafundishwa katika shule hizi, lakini hayo mara nyingi hayazungumzwi sana. Lakini kuna wasanii ambao mbalimbali tunaunganisha na fursa mbalimbali. Juzi juzi tu kama mwezi mmoja au miwili iliyopita, kulikuwa na kikundi cha Lumumba Theater, walikuwa India kushiriki kwenye tamasha moja la kiutamaduni nchini India, na takriban ile tamasha lilitembelewa au liliangaliwa na watu si chini ya milioni 1. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo baraza linafanya ukilinganisha na hiyo kidogo tu ambacho kimsingi kina msanii anapokosea anaitwa na baraza, lakini ni jukumu mojawapo la baraza. Msanii wao wanasema kuna uhuru, lakini nawaambia tu hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na tunafanya vizuri sana. Nikwambie tu, ukizungumza na wale wasanii ambao jamii inatafsiri kwamba wanaitwa, wanaonewa wakati mwingine na baraza, wao wenyewe wanaweza kakiri. Na sio wote tunawaita kwamba wengine tunawaita kujua hali halisi alafu tunawasaidia. Kwa hiyo kimsingi ni kwa sababu tu habari ni habari, na mara nyingi hizo ambazo zinakuwa zina nani kidogo, msanii akiitwa wanaonekana ndio wabaya. Lakini kuna wasanii wengine ambao anavunja sheria nyingine, lakini kwa sababu baraza ni mzazi, ni mlezi, anamuita anamwambia, hai, hapa umekosea. Kama ni unatoa lugha zisizofaa kwenye mitandao kwa mfano, kuna sheria zingine za makosa mitandaoni, na wewe ujue jukumu lako, wewe ujue kwamba nafasi yako ni ipi katika jamii. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, na hizi programu unaona bendi zote ni kwa sababu zimesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa na wanafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Tuje kwenye swala la ambalo sasa hivi ndio limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mshindi wa BSS mwaka 2019 mwaka 2020 ambaye hakupewa zawadi yake ambayo ilikuwa ni kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50. Hakupewa zawadi yake na amejaribu kufuatilia, hakufanikiwa kupata mpaka leo. Labda ninyi kama baraza, walezi wa sanaa na wazazi wa sanaa, kwanza huwa kuna utaratibu wote ambao unafuatwa labda kusajili haya mashindano, kwa mfano kama BSS na mashindano mengine ya kutafuta vipaji? La pili, ninyi kama BASATA mmewaza nini ama mmefikiria kitu gani ama mmefanya kitu gani kumsaidia huyu Meshak ambaye ni mshindi wa BSS kupata haki yake?
Labda kwa sasa hivi nisingekuwa katika nafasi ya kuweza kulizungumzia kwa sababu taarifa hizi zimetolewa na kiongozi wa wizara, naibu waziri. Kwa hiyo sitapenda kulizungumzia sana sasa hivi. Lakini hiyo eneo la B, kama swali lako B, kwamba baraza kwamba wanafanya baraza ndio wanatoa vibali ni vya programu zote za sanaa za kutafuta vipaji, kama unavyoona Miss nani, Miss nani, ni baraza kwa mujibu wa sheria ndiye anatoa vibali. Na kuna utaratibu wake, na kila programu yote unaiona kabla hajapata kibali cha programu mwaka mwingine lazima ifanyike tathmini na kuweza kujua kwamba changamoto ilikuwa wapi, mafanikio yalikuwa wapi. Sasa katika hii nyingine inaweza ikatokea, lakini kama baraza halijapata taarifa ni mgogoro kidogo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kiutaratibu wa kazi mkubwa wa wizara amelitolea ufafanuzi na akatoa maagizo. Kwa hiyo ndio maana siko kwenye position ya kulizungumzia kwa sasa hivi.
Tuzungumzie kwenye swala la mikataba ya wasanii.
Mimi nataka kufahamu kwamba baraza lina play role gani kwenye mikataba ya wasanii. Mfano, mimi ni msanii nataka kusainiwa kwenye lebo fulani. Tuzungumzie mfano lebo kubwa ambayo inajulikana kama WCB. Nataka nisajiliwe WCB. Baraza ina play role gani kuhakikisha ile mikataba yangu iko sahihi, sijanyonywa na iko kwenye usawa, ili kuepuka ile mwisho siku wasanii labda wakitaka kutoka kwenye lebo, unakuta sasa wana kulaza kuleta malalamiko wamenyonywa na nini na nini, wakati baraza lipo. Sasa nyinyi mna play role gani na mnamsaidiaje msanii kwenye masuala ya kimkataba kuhakikisha kwamba hanyonywi, anapata haki yake sawa sawa?
Swala la mikataba moja, mimi sio mwanasheria, lakini kisheria ni makubaliano ya pande mbili bila kulazimishwa. Tena wakati mwingine wanasema nikiwa na akili timamu, bila kushurutishwa au kulazimishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye mkataba baada ya kusoma bila kulazimishwa na mtu yoyote, kwa sababu tunaamini wanaingia kwenye mikataba ni watu wazima na akili zao, alafu sio watoto. Kama ni ishu za mtoto kunakuwa na msimamizi wake. Sasa swala la mikataba kwa wasanii ni lina changamoto zake, lakini ni kwa sababu wasanii wengine anafikiria aingie tu kwenye mkataba au kwenye lebo fulani bila kupitia mkataba na bila kujua kwamba yeye kama msanii hana weledi au hana uelewa wa masuala ya mkataba kwa sababu yeye ni msanii. Swala la msingi, ukitaka kuingia mkataba, na si kwa wasanii tu, mtu yoyote, chukua hiyo mkataba, tafuta wanasheria ambao ndio wenye weledi, ndio wenye taaluma ya masuala ya mikataba. Unakuwa na mwanasheria wako au unakuwa na wanasheria yote anakupa mwongozo kabla hujaingia ule mkataba. Baraza la Sanaa la Taifa, eneo hilo tuna kitengo cha sheria, lakini wizara yenye dhamana ina wanasheria. Mamlaka zingine COSOTA wana wanasheria, wanasimamia wasanii, wanasimamia kazi ya sanaa. Na kwa hiyo msanii yoyote yule kabla hajaingia mkataba wa aina yoyote ile, ni haki yake kuusoma ule mkataba, na kama hauelewi akapeleka kwenye kwa wanasheria, au kama ni msanii akaja Baraza la Sanaa la Taifa akapata ushauri wa kisheria kimkataba kabla hajasaini mkataba. Lakini unakuta mtu anasaini mkataba kwa nia njema kabisa, na mkataba una masharti na unaangalia kipengele cha kuvunja mkataba. Kwa hiyo anasaini bila kujua. Kesho na kesho kutwa anasema kwamba nilikuwa nimenyonywa. Je, alipokuwa anaingia mkataba alikuwa hajaangalia? Kwa hiyo unaangalia wakati mwingine ni swala la kutokuzingatia, kwa sababu wanaoingia mikataba sio kwamba hawana akili, ni kutokuwa makini na swala zima la mkataba. Na akiingia kwenye lebo fulani anasema anaambiwa miaka 10, anafurahia kwamba atakuwa ndani ya lebo hiyo kubwa miaka 10 bila kuangalia kwamba hiyo miaka 10 ni ina nini. Kwa ni swala la mkataba ni vizuri, ni wazi kabisa, ni vizuri kuheshimu mkataba na kuzingatia mkataba. Lakini kwa wasanii wasiingie mikataba bila kujua, bila kujiridhisha, bila kupata elimu ya masuala ya mkataba. Kwa hiyo ukiingia pale ujue kwamba umejifunga au umefungamana na huo upande mwingine ambapo umeingia mkataba. Kwa wakati mwingine ni uelewa mdogo tu au ni kutokuzingatia. Sasa ndio maana ikitokea la kutokea tunawaambia kwamba uliingia mkataba. Kwa hiyo hata tukifanya mazungumzo na upande mmoja au tukikaa pande zote mbili, tunajaribu kusuluhisha hilo swala la mgogoro wa kimkataba amicably, bila migogoro, kwa sababu aliyeingia mkataba ana haki zote, na yule mwenye mkataba ambaye ana manage mtu fulani ana haki zote kisheria katika eneo la mkataba. Kwa hiyo niseme tu kwamba lina changamoto kwa sababu watu wengi au wasanii hawazingatii utaratibu wa kuingia mikataba.
Basi kwa kumalizia, Mheshimiwa Katibu, labda utueleze kidogo Sasa hivi tuko katika janga kubwa la corona, matamasha hayafanyiki, shows hazifanyiki, wasanii hawapati pesa na tunaelekea katika sikukuu za Pasaka. Ndio kipindi ambacho pia wasanii wanapata pesa kwa sababu ya show. Labda ninyi kama walezi wa sanaa na wazazi wa sanaa, mna kitu gani cha kuambia wasanii sasa hivi hata kuwapoza machungu kidogo?
Ninachoweza kuzungumza katika eneo hili ambalo ni janga kubwa sana la kidunia, tukiwepo Tanzania, ni kweli ni janga limetuathiri sana kiuchumi. Lakini nipende kuzungumza tu kwamba pamoja na kwamba matamasha haya yamezuiliwa, mikusanyiko, nipende kusema kwamba mtaji namba moja wa msanii au wa binadamu ni afya yake. Kwa hiyo tusilete mchezo au mzaha kwenye eneo la afya. Kwa hiyo tukiwa na afya njema, afya ambayo haitetereki, tunakuwa katika nafasi ya kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo inapotokea adui ni kuweka swala pembeni la burudani hata kwa gharama yoyote ile, na kupambana na huyu adui ambaye anahatarisha kazi zetu, uchumi wetu na kadhalika. Sasa lakini hapa hapa nipende kuchukua nafasi kwamba kuwashukuru wasanii. Tulipotoa tu wito baraza na serikali kwa ujumla kuhusiana na nafasi ya msanii katika kutoa elimu sahihi kuhusiana na corona, wengi kweli wamejitokeza na wametunga nyimbo, watu wa mashairi wametunga mashairi, ni nyimbo, mziki wa aina zote, mziki wa Bongo Flava, mziki wa Injili, wa shairi, wa chora katuni na kadhalika, wabunifu wa mavazi. Kwa hiyo wanaonyesha nafasi yao katika jamii katika kupambana na janga la corona. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana. Ninachozungumza tu kwamba katika kutoa elimu lazima wasanii tuzingatie elimu sahihi, hata yale maudhui tunayotoa katika jamii kuhusiana na swala la corona, tupate hizo taarifa sahihi kutoka kwenye mamlaka zenye dhamana na masuala ya afya. Hapo ndipo tutakuwa tumeunga mkono juhudi za serikali kuanzia rais wetu mpendwa, makamu wa rais, waziri mkuu, viongozi, waziri wa afya, naibu waziri wa afya na wote kwa ujumla wao katika kupambana na corona hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Kweli kuna changamoto kubwa kiuchumi, tumetetereka sana, lakini tuunganishe nguvu zetu kwenye mapambano ili kesho tuweze kuzalisha zaidi kuliko kulalamika au kuona kwamba hatuna fedha. Ndio, hatuna fedha, lakini tuweke nguvu kwenye mapambano zaidi tunavyoelekezwa na Wizara ya Afya, tuzingatie, lakini tuna wajibu wa kutoa elimu. Kwa mfano msanii mmoja tu, kwa mfano Diamond akitoa tu ujumbe sahihi ambao umetoka, ujumbe ule taarifa zile zimetoka kwenye mamlaka husika, ana followers wengi sana. Hata watoto ni rahisi kujifunza kwa sababu huyu ni msanii. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wasanii katika eneo hili. Wapo wengi wengi wengi, siwezi kuwataja kwa ujumla wao.
Swali la mwisho kabisa kwa ajili ya kupata ufafanuzi kwako katibu. Nyinyi walezi wa sanaa yetu, kuna tabia ya kwamba wimbo fulani unatoka alafu mwisho wa siku ndo unafungiwa, kuonekana kwamba wimbo huu hauko sawa au hauko katika maadili ya kisanaa, hauko katika maadili ya kisanaa. Sasa kuna utaratibu gani mzuri ambao labda umewekwa, pengine labda wimbo kupitia kwenye Baraza la Sanaa kukaguliwa kama unafaa kusikilizwa na jamii, alafu ndo ukachiwa, tofauti na ile kwamba unakuta sasa wimbo umeshafika kwa wananchi, umeshasikika baraza, sasa wameshausikia nao, wanaona ufai, ndo wanamuita ule msanii kwa ajili ya kufungia ule wimbo. Huu utaratibu umekaaje katibu?
Utaratibu ni utaratibu wa kisheria na kikanuni kwamba msanii yoyote wa mziki kabla hajaachia kazi yake kwenye jamii, mashairi yake na audio yake inatakiwa ailete baraza kwa ajili ya uhakiki. Lakini vile vile ukienda mbali, hata chombo cha habari, radio, television, ni vizuri wakawa na eneo ya kuhakiki hizo kazi. Kwa sababu sitegemei kwamba kila maudhui yanayoletwa tu mahali kwenye Wasafi TV uyarushe tu bila kuzingatia sheria na kanuni zingine za mamlaka zingine. Kwa hiyo utaratibu ndio huo.
wa sheria ya baraza, sheria namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa na marekebisho yake ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2018 zinamtaka msanii mwanamuziki yoyote yule anapotunga mashairi yake, kabla hajaachia kazi yake aweze kuileta baraza iweze kupata uhakiki. Tuangalie kwamba kazi hii ni ya watu wazima, kazi hii ni kwa ajili ya watu wote, kazi hii na mamlaka zingine nasema zipigwe au zionyeshwe usiku ambapo watoto hawapo. Sio kwamba haya mambo hayakuwepo, yalikuwepo tangu enzi na enzi, lakini kuna kazi au kuna mambo fulani fulani au sanaa fulani fulani ambayo si kwa ajili ya watoto. Ina mahali pake, watu wake na muda wake. Hilo ndio nasema wasanii waweze kuzingatia. Sasa B yake, kuna changamoto ya maendeleo ya teknolojia ambapo msanii yoyote au mtu yoyote anaweza kufanya chochote akiwa peke yake chumbani au mahali popote, akutumia simu yake tu, kompyuta yake, iPad yake, akarekodi chochote, na ndani ya sekunde kadhaa akimaliza tu anai-upload. Inasambaa kwa kasi sana. Sasa hili linaopelekea ile ulikuwa unazungumzia ni changamoto, kwamba ndio maana tunasema msanii wewe mwenyewe uwe unajitambua. Yaani mhakiki wa kwanza wa kazi yako ni wewe mwenyewe. Usingoje mamlaka zingine mpaka zikupini. Kwa hiyo tunasema teknolojia imetuletea hivi. Na ndio maana mtu mwingine anaamua lugha chafu, anaiweka kwenye, anajirekodi alafu anatuma. Baraza halitakaa kimya. Na afadhali au tunasema baraza tutaendelea kuzistopisha, kuzifungia kazi ambazo hazikufuata utaratibu na zinazokiuka maadili kuliko kuziachia tu kwa sababu eti zimesambaa tuache tu. Hapana. Tutaendelea pamoja na changamoto ya teknolojia na uelewa wa wasanii wetu kutokuzingatia maadili, baraza tutaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu bila kumuonea mtu. Lakini hapa wasanii wenzangu, kwa sababu na mimi ni msanii, tuzingatie sheria, kwa sababu siamini kwamba anaingia studio bure. Hata kama amefadhiliwa studio, hakuna kitu cha bure chini ya jua. Anayekurekodi ndani ya studio ametumia umeme, ametumia vyombo vyake ambavyo vinapungua thamani. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure. Na tunapozifungia inawauma kweli, na wanalalamika kweli, nimeingia studio, nimelipa gharama kubwa, video zinaenda gharama zake zingine zinafika hata milioni 30 au na zaidi. Zile professional production ni hela nyingi kweli. Na mwingine unaweza kukuta amesafiri nchi za nje, ameenda labda South Africa, ameenda sijui Arabuni, ameenda sijui wapi. Ni gharama kubwa kweli. Lakini kwa sababu hakufuata sheria, kanuni na taratibu, baraza lifanyeje? Linaufungia tu kwa manufaa ya jamii ya Kitanzania, kwa manufaa ya msanii mwenyewe azingatie sheria, kanuni na taratibu, kwa manufaa ya kizazi cha kesho. Hilo linaenda mbali kabisa, kwa sababu msanii aelewe kwamba akiweka kazi ambayo sasa hivi anaweza kufanya hivi kwa sababu ni kijana, ujana maji ya moto, lakini ajue kwamba hiyo kazi akishaiweka kwenye mitandao inaishi pale. Na kesho kama we ni kijana utakuwa na familia yako, utakuwa na watoto wako, utakuwa na wajukuu Mungu akikujalia. Hutapenda upuzi fulani fulani, maneno mazito mazito ya chumbani kwako na mpenzi wako na mkeo ukayaweka hadharani. Binti yako asikie, kijana wako, mtoto wako asikie, mama yako mzazi asikie, bibi yako na wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo ndio maana tusema hivi, baraza tunajitahidi na tutaendelea kusimamia, kwa sababu hatuna miongozo mingine. Ni sheria, kanuni na taratibu ambazo sheria hizo zimetungwa na bunge na kanuni hizo zinatungwa, zinapitishwa na bunge vile vile, kwa sababu ni sheria ndogo. Kwa hiyo katika hili nipende tu kuwasisitiza wasanii wenzangu kwamba tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Hakuna mahali ambapo kazi yote isiyokuwa iko chini ya sheria fulani. Kwa hiyo tukizingatia na wengine unashangaa amepata jina kubwa, Amefikia mahali lakini bado anarudi anaimba vitu vya ajabu. Unasema huyu amechanganyikiwa nini huyu? Kwa hiyo tuzingatie tu sheria, kanuni na taratibu.
Asante sana katibu.
Nashukuru sana.
Naam, tulikuwa na katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Godfrey Mngereza, na tumesikia vitu vingi sana kuhusiana na masuala mazima ya sanaa na taratibu na sheria za kisanaa ambazo wasanii wanatakiwa kuzifuata. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Nyuma ya kamera tuko na Baba Naya. Unaweza kumfollow pia kwenye Instagram account yake @babanaya_1, utakuwa umetisha. Mchaga OG fresh.
Distinct Beats.